إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منا وإياكم من النار. عباد الله، ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa ni nuru na ni mwangaza, akiongoza katika umma wa Kiislamu. Yoyote ambaye kwamba atapata nuru ya Muhammad alayhi salatu wassalam atapata saada na atapata amani, na yoyote ambaye kwamba atakhalif mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam ataingia katika dhalam na ataingia katika ghawaya. Ikiwa uhalisia ni huu, fala tusawidu wajha nabiyikum, musichafue uso wa mtume wenu alayhi salatu wassalam. Taswidu wajhi nabi alayhi salatu wassalam, kuchafua uso wa mtume alayhi salatu wassalam, kuyafanya mambo ambayo kwamba yatamghadhibisha mtume alayhi salatu wassalam na yatamfanya mtume apate aibu mbele ya waja wa Allah tabaraka wa taala na mbele ya mitume wenzie rahmatullahi taala alayhim. Falidhalik, ni wajibu kwa Muislamu ili asifikie hatua ya kuchafua uso wa mtume alayhi salatu wassalam, aelewe nafasi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika maisha yake. Anasema Allah tabaraka wa taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah amemleta akiwa ana hirsi na tamaa ya kuwaongoza umma wake, na ni mpole kwa Waislamu. Amevumilia mangapi mtume wetu alayhi salatu wassalam ili sisi tupate hii dini. Hii yote ni kwa sababu wana mapenzi na sisi. Bali mtume wetu alayhi salatu wassalam akiwa na masahaba zake anawalilia marafiki zake akisema ahbabi. Masahaba zake wanamuuliza awalasna ahbabak, sisi si vipenzi wako? Asema la, ahbabi ni wale ambao kwamba watakuja baada yangu hawakupata kuniona, lakini maa dhalika wakaniamini. Yote ni nini? Hirsi ya mtume alayhi salatu wassalam kuongoza umma wake. Huyu mtume ambaye kwetu ni neema, huyu mtume ambaye kwetu ni saada, huyu mtume ambaye kwetu ni sirru najah, haifai sisi tuchafue uso wake. Miongoni mwa sura za kuchafua uso wa mtume alayhi salatu wassalam, almaasi walmujaharatu biha, mtu kufanya maasi na kuweka wazi yale maasi ambayo kwamba anayafanya. Hii ni alama ya kuchafua uso wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani mtume alayhi salatu wassalam wasema kullu ummati muafa illa almujaharin, umma wangu wote yaum alqiyama utasamehewa isipokuwa wale watu ambao kwamba wanadhihirisha maasi na wanafanya machafu. Mtume wetu anatutahadharisha sisi na madhambi ili tusije kuchafua uso wake yaum alqiyama, akisimama mbele ya mitume wake, akisimama mbele ya mitume wenzie, akisimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, akaonyesha mkono kwa umma wake, wanaonekana umma wake ni watu wasafi. Ukenda wewe na madhambi yaum alqiyama utautia aibu uso wa mtume alayhi salatu wassalam. Fala tusawidu wajha nabiyikum, musichafue uso wa mtume wenu alayhi salatu wassalam kwa maasi, sawa yakawa ni makubwa ama yakawa ni madogo. Khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa'mal kamashin fawqa ardi shaukin yahdhar ma yara. Jiweke mbali na madhambi, sawa yakiwa ni makubwa ama yakawa ni madhambi madogo. Kuwa ni kama vile mtu ambaye kwamba anatembea juu ya ardhi ambayo kwamba iko na miba, anahadhari ile miba isimchome katika miguu yake. Fahakadha unauhifadhi uso wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutoutia aibu yaum alqiyama. Ewe Muislam, jiepushe na madhambi kadri uwezavyo, yale ambayo kwamba amekukataza Mtume alayhi salatu wassalam, alokukataza Allah kwa ulimi wa mtume wake alayhi salatu wassalam, jiweke nayo mbali. Usidhulumu mtu, usitukane mtu, usifanye machafu ya shirki, usifanye machafu ya zinaa, kwani huku ni kuchafua uso wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalik, miongoni mwa sura za kuchafua uso wa Mtume alayhi salatu wassalam, bisu'il khuluq, mtu kuwa na tabia mbaya. Ukiwa na tabia mbaya, wewe unachafua uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam Allah amemsifia ambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ewe Muhammad, wewe tabia yako ni nzuri sana, upo katika kilele cha tabia nzuri. Falidhalik, akija Muislamu akafanya tabia mbaya, anakuwa amekhalifu njia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na anauchafua uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Fala tusawid wajha nabiyika ya Abdallah bisu'il khuluq, usichafue uso wa mtume wako alayhi salatu wassalam kwa kuwa na tabia mbaya. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, wa inna min abghadikum ilayya wa ab'adikum minni majlisan yawm alqiyama alfahishu albadhi, miongoni mwa watu wabaya zaidi katika nyinyi na mtu ambaye kwamba atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama ni mtu ambaye kwamba atakuwa na uchafu wa mdomo, uchafu wa vitendo, tabia mbaya. Hii si kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Huku ni kumuaibisha Mtume alayhi salatu wassalam, huku ni kumfanya Mtume alayhi salatu wassalam apate ar, aibu mbele ya Mola wake. Amekuja kueneza Uislamu, amekuja kueneza dini ya Allah, amekuja kueneza tabia nzuri, kisha anapatikana Muislamu ana tabia mbaya, anafanya mambo ambayo kwamba yanamghadhibisha Mtume alayhi salatu wassalam, yakafanya uso wake ukawa mweusi wa Kiyama. Kadhalik, miongoni mwa sura za kuchafua uso wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, albid'atu walmuhdathat, mtu kufanya bid'a na kufanya mambo ambayo kwamba hayajathubutu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kila khatibu akisimama katika siku ya Ijumaa atasema fa inna sharra al-umuri muhdathatuha, mambo yenye shari ni yale mambo ambayo kwamba yamezuliwa. Sharra al-umuri muhdathatuha, shari ya mambo ni yale ambayo kwamba yameletwa katika dini ya Allah na hayamo. Wa inna kulla muhdathatin bid'a, mambo yote haya ya kuzua ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, bid'a yote ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nar, na dalala yote itaingia motoni mtendaji wake. Falidhalika, Muislamu atapofanya bid'a atakuwa amechafua uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Waridhia ya Abdallah, usimame yaum alqiyama uonyeshewe na malaika ya kwamba wewe ndio umekuwa sababu ya kuchafua uso wa mtume wako alayhi salatu wassalam. Mbona unafanya bid'a? Mbona unafanya mambo ambayo kwamba Allah hajakufundisha? Mbona unafanya mambo ambayo kwamba mtume alayhi salatu wassalam hajakufundisha? Je, alotuletea mtume alayhi salatu wassalam tuntosheka nayo mpaka leo tunaenda kuleta mambo mengine katika dini ya Allah jalla jalaluhu? Iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na mambo ya kuzua enyi waja wa Allah, kwani huku ni kuchafua uso wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Muislamu mwenye akili, al-fatin al-aqil al-kayis, la yusawid wajha nabiyih, mtu mwenye akili mwerevu hawezi kuchafua uso wa mtume wake kwa kufanya bid'a ya dini. Mangapi katufundisha Rasulullah?
Sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mbona tushikamane na mambo ambayo kwamba hayana asili katika dini yetu, tukaacha barabara ya sawa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukaenda katika mambo ambayo kwamba hayafai? Kumbukeni mtume wetu alayhi salatu wassalam yaum alqiyama atapokuwa anatabika pale atapoona malaika wakiwafukuza baadhi ya watu ambao mtume akiwatizama hudhani kuwa ni katika watu wake. Atamuuliza Jibril, mbona hawa malaika wanafukuzwa wasije kunywa maji kwangu mimi mtume wao? Mtume alayhi salatu wassalam ataambiwa na Jibril, fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe ya Muhammad hufahamu hawa watu wanzua nini baada kufa kwako. Wewe uliwaachia dini ikiwa sawa, uliwaachia dini ya Uislamu, mafundisho yakiwa yako sawa, kama Allah anavyosema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nakutimizieni nyinyi na kukamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, natimiza neema yangu kwangu nyinyi, kwenu nyinyi, wa raditu lakum alislam dina, naridhia Uislamu ikuwe ndiyo dini yenu. Muhammad alayhi salatu wassalam anayazungumza haya mambo mbele ya Waislamu, ishara ya kuwa Uislamu umekamilika. Kisha anakuja mtu ambaye kwamba yuko na akili sana, ansoma sana, akaongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tusawidu wajha nabiyikum, musichafue uso wa mtume wenu. La tusawidu wajha nabiyikum bil maasi, musichafue uso wa mtume wenu kwa kufanya maasi. La tusawidu wajha nabiyikum bisu'il khuluq, msichafue uso wa mtume wenu alayhi salatu wassalam kwa kuwa na tabia mbaya. La tusawidu wajha nabiyikum bilbid'a walmuhdathat, msichafue uso wa mtume wenu kwa kufanya bid'a na mambo ya kuzua katika dini ya Allah. Kadhalika min suwari taswidi wajhi nabii alayhi salatu wassalam adh-dhulm, miongoni mwa sura ya mtu kuchafua uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtu kuwa ni dhalim, kudhulumu watu. Allah tabaraka wa taala asema katika hadithu al-Qudsi, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu mimi nimeharamisha dhulma, msidhulumiane. Allah Aziz hawezi kudhulumu mja, lakini maa dhalik amejizuilia na jambo kama vile hili, akawakataza na Waislamu, qala fala tadhalamu, nyinyi waja wangu msidhulumiane, la tadhalamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam wasema adh-dhulmu dhulmatun yawm al-qiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Ewe dhalim ambaye umekaa nyumbani kwako unamdhulumu ahli yako, huna uadilifu baina ya wake yako, huna uadilifu baina ya watoto wako, andaa majibu ya kumjibu Allah jalla jalalu yawm al-qiyama. Mtume alayhi salatu wassalam aeleza yoyote ambaye kwamba atakuwa na wake wawili kisha asifanye uadilifu baina yao, atafufuliwa yawm al-qiyama wa shaqqaihi maila, upande wake mmoja ukiwa umemili, ubavu wake mbovu umemili pembeni, kwa sababu ya dhulma ambayo kwamba alikuwa anafanya. Bali Allah tabaraka wa taala amewaambia waume wasioweza uadilifu wabaki na mke mmoja peke yake, kama uweze uadilifu, sababu Allah anaogopa msije mkafanya dhulma nyinyi. Kadhalika wewe mzazi nyumbani una watoto wawili watatu na utaki kufanya uadilifu, yaum alqiyama utaenda kuulizwa. Mwana mama mmoja aenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam akiwa na kijana chake kimpewa zawadi na babake. Mtume anamuuliza yule bwana, akulla waladaiki nahalta lahum ulaman, je, watoto wako wote umewapatia na wao zawadi kama walivyompea huyu kijana wako? Asema la, yule mzazi. Mtume akamwambia idhhabu fashhadu ala hadha ghairi, nendeni mkashuhudilia uovu huu kwa mtu mwingine. Fa inni la ashhadu ala jawr, mimi sishuhudilii uovu. Hii ni dhulma, unadhulumu wewe. Fanya uadilifu baina ya watoto wako. Mtume asema adh-dhulmu dhulmatun yawm al-qiyama, dhulma ni kiza yawm al-qiyama.
Mwajua kwa nini tusema msichafue uso wa mtume wenu alayhi salatu wassalam? Mtume wetu hawezi kuvumilia yaum alqiyama kuwaona wafasi wake wanaingia katika moto wa Jahannam. Hawezi kuvumilia hili jambo. Walihadha yaum alqiyama, watu wakiwa katika hali ngumu yaum alqiyama, udniya shamsu min ruusi alkhalaiq, jua limeletwa katika vichwa vya viumbe, kila mmoja analia, mbingu zimpasuka pasuka, ardhi kadhalik. Binadamu wanaenda kwa babao Adam alayhi salam, baba wa viumbe, wanamuomba baba yetu Adam awatetee yaum alqiyama, basi tu wahukumiwe, kila mmoja ajue, ya Rabbi, mimi ni motoni, motoni nende, lakini adhabu hii ya jua ni kali. Budilat al-ard, ardhi mbadilika inkuwa kali ya shaba. Wataenda kwa Adam, Adam wanasema nafsi nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Baba yetu yuwalia na nafsi yake. Wataenda kwa Nuh, asema nafsi nafsi. Kila mtume wanaenda kwake asema nafsi nafsi. Muhammad alayhi salatu wassalam wanaenda kwake, mtume anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Kisha umma wangu ndo wewe ya Abdullah, maasi usiku na mchana. Umma wa Muhammad ambaye Muhammad anamlilia yaum alqiyama ni wewe mwenye tabia mbaya. Umma wa Muhammad ambaye Muhammad anamlilia yaum alqiyama ni wewe ambaye kwamba unadhulumu watu, ni wewe ambaye kwamba unafanya bid'a, maulidi na mambo mengine ya ajabu ajabu. Ibadallah, la tusawidu wajha nabiyikum, msichafue uso wa mtume wenu alayhi salatu wassalam. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. Miongoni mwa sura za kusafisha uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam ni fi'lu ta'at wajtinabi almunkarat, mtu kufanya mambo mema na kujiepusha na mambo maovu. Allah tabaraka wa taala atuambia, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alokujieni nayo Muhammad alayhi salatu wassalam yafateni, na yale ambayo kwamba amekukatazeni jiekeni nayo mbali. Hii ni moja miongoni mwa sura za kusafisha uso wa mtume wako yaum kiyama. Pale akija Muhammad alayhi salatu wassalam akamuona mmoja wetu sisi hapa, uso wake ukiwa una nuru, alikuwa anasali, alikuwa anashika wudhu kama mtume anavyosema, inna ummati yud'auna yawm alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudhu, umma wangu utaitwa yawm alqiyama ukiwa unang'aa na unatoa nuru katika sehemu za nyuso zao na sehemu ya mikono yao kwa athari ya wudhu. Manake huyu mja alikuwa anashika wudhu duniani na alikuwa anasali. Sala ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba ametuamrisha Mtume alayhi salatu wassalam. Huyu mtu atakuwa ameusafisha uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu Muhammad atafurahi. Akifurahi mtume wetu alayhi salatu wassalam, Allah anafurahi. Allah anafurahi kwa sababu yako wewe ulikuwa unafuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ulikuwa unasimamisha sala, ulikuwa unatoa zaka, ulikuwa unafanya mambo mema. Huku ni miongoni mwa alama ya mtu kusafisha uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika miongoni mwa sura za kusafisha uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam, husnul khuluq, ni mtu kuwa na tabia nzuri. Allah tabaraka wa taala anamsifia Muhammad alayhi salatu wassalam, asema wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia nzuri sana. Falidhalika mja yoyote ambaye kwamba atakuwa na tabia nzuri atafanana na Mtume alayhi salatu wassalam. Ukienda mbele ya Allah tabaraka wa taala na umejifananisha na mtume wake, mtume atafurahi akiniona mimi na wewe tunajitahidi kufata sunna yake, tunajitahidi kufata tabia yake, atafurahi mtume wetu alayhi salatu wassalam. Akifurahi mtume wetu atafurahi Allah tabaraka wa taala. Wa hakadha mtume wetu atapata saada na kuto kupata machungu kwa kuona mja wake amefeli na kuingia motoni. Husnul khuluqi ya ibadallah, tabia nzuri.
Mtume alayhi salatu wassalam wasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, mzuri wenu wa tabia, huyu ndo mtu ambaye kwamba atakuwa karibu yangu yaum alqiyama, na ni mtu ambaye kwamba nampenda zaidi. Mtume asema, wa ana zaimun lirajulin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, mimi nitamsupport mtu na nitamsponsor mtu ambaye kwamba atakuwa na tabia nzuri katika pepo ya juu kabisa. Falidhalik, yoyote ambaye kwamba atakuwa na tabia nzuri itakuwa ni sababu ya kuwa karibu na mtume wetu alayhi salatu wassalam, itakuwa ni sababu ya kudhaminiwa na mtume alayhi salatu wassalam kuingia katika janna. Ya ibadallah, mko wapi nyinyi na tabia nzuri? Dini yetu sisi ni husnul khuluq. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa ili nije nikamilishe tabia njema. Tabia njema ni sababu ya watu kuingia katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Tabia njema ni sababu ya watu kuupenda Uislamu. Msiwafukuze watu katika dini ya Allah kwa sababu ya tabia zenu mbaya. Imamu Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala asema, innal mu'mina ahsanu an-nasi amalan wa akhwafuhum lillah wa innal munafiqa aqbahu an-nasi amalan wa ajrauhum ala Allah fahdharu an tunaffiru ibadallahi min Allah, fahdharu an tunaffiru an-nasa min Allah. Hakika muumini ni mtu ambaye kwamba ana matendo mazuri, ana tabia nzuri, anafanya mambo mazuri na anamuogopa Allah tabaraka wa taala. Na hakika mnafiki ni mtu ambaye kwamba ana matendo mabaya na ni jasiri kufanya madhambi na kufanya tabia mbaya. Sasa jihadhari ewe Muislamu, isije kuwa sababu ya tabia yako watu wakakimbia katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Waacheni watu waingie katika dini yetu kwa sababu ya vitendo vyetu. Waacheni watu waje katika dini yetu kwa sababu ya tabia yetu. Tusiwafukuze kwa tabia zetu mbaya wakaacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalik, miongoni mwa sababu za kupendezesha na kung'arisha uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kufanya uso wake ukawa na nuru yaum alqiyama, ni alijtimaa, watu kuwa kitu kimoja, wa adamu alfurqa, na watu kutokuachana. Kila mmoja yetu anadai kuwa ni Muislamu, kila mmoja wetu na grupu lake anadai kuwa yupo katika dini ya sawa. Je, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliacha grupu gani alipokuwa anakufa? Watu wakija yaum alqiyama, huyu Kadiria, huyu Sufi, huyu nani sijui huyu nani, kila mmoja na grupu lake. Haya, Mtume yupo grupu gani? Unamkhiarisha Mtume aende grupu gani? Na Mtume aliashiria haya, umma huu utafarakiana, watanusurika wale ambao kwamba watakuwa katika sunna ya Allah na sunna ya mtume wake alayhi salatu wassalam. Mtume asema, taraktu fikum amraini lan tadhillu ba'di in tamassaktum bihima, na kuachieni nyinyi mambo mawili hamtapotea ikiwa mtashikana nayo, kitab Allah, kitabu ya Allah, wa sunnatu rasulillah, na sunna ya Muhammad alayhi salatu wassalam. Kabla hujafanya jambo yako tizama, je, Allah anasema nini katika hili jambo? Je, mtume wako anasema nini katika hili jambo? Wamefahamu wema waliotangulia Abu Bakar wa Umar na Uthman na Ali ibn Abi Talib. Mtume anasema fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajib. Sunna yangu na sunna ya makhalifa wangu. Haya, umeona jambo wewe, je, Allah yosema nini? Mtume Muhammad asema nini? Masahaba zake wasema nini? Usipopata kauli zao, jiepushe na hilo jambo mara moja. Jua kwamba hilo jambo ni fitna. Allah tabaraka wa taala sema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajihadari wale ambao kwamba wanakhalif amri ya Allah tabaraka wa taala na amri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitna, wasifikiwe na fitna. Hawa watu wanaokhalifu amri ya Allah watafikiwa na fitna.
Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sema an tusibahum fitna, yani an tusibahum kufrun wa sharrun wa bid'ah. Wajihadari wanaokhalif amri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba ima watafikiwa na ukafiri, mtaingia katika ukafiri mkiwa hamjui, kwa sababu mnakhalifu mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Ama mkafikiwa na shari au mkafikiwa na bid'a, mambo ambayo kwamba mnayaona nyinyi ni dini ilhali si dini. Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala sema an tusibahum fitna, yani an yusibahum shar, amkafikiwa na shari nyinyi. Sasa hii shari ikiingia, inaingia kwa sababu sisi tunakhalif mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Umoja wetu tukauacha, sunna ya Muhammad alayhi salatu wassalam tukaiacha, ikawa ni sababu ya kufarakiana katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ilhali Allah anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala wala msifarakiane. Falidhalika, miongoni mwa sura ama miongoni mwa njia za kusafisha uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam ni watu kufata maamrisho ya Allah, ni watu kufata maamrisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu kufata kuwa na tabia nzuri, na kadhalika watu kuwa watu wamoja na kutofarakiana. Kifu haithu waqafa alqawm, simameni pale waliposimama waja wema. Waqulu bima qalu, semeni walioyasema waja wema. Wakufu amma kafu, jizuieni na yale ambayo kwamba walijizuia nao waja wema. Kwani yoyote ambaye kwamba atataka kupata salama, basi afate salama ya watu waliopita. Man arada an yastan falyastanna biman qad mat, yoyote ambaye kwamba anataka kufata barabara ya sawa afate barabara ya wale ambao kwamba washakufa tayari. Ulaika ashabu Muhammadin, hao ni watu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Mtume wetu alayhi salatu wassalam anasubiria kwetu sisi tuwe ni maambasada wema katika dini yake, na tuwe ni watu ambao kwamba tutaieneza hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zetu na kwa maneno yetu, kwa ilmu yetu na kwa tabia zetu njema. Ikiwa sisi hatutaieneza hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya mambo mazuri, na sisi ndo tukawa wa kwanza kuchafua uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam na kuvunja saada yake na furaha yake, tutatoa wapi sisi amani ya yaumul qiyama pale tukienda tukiwa tumemghadhibisha na tumemtia aib Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam? Tulazimiane na sunna ya Allah tabaraka wa taala na sunna ya Muhammad alayhi salatu wassalam, tulazimiane na umoja. Hiyo ndo saada. Tizameni leo hii kutokamana na kufarakiana kwetu, nchi moja tu ama mji mmoja tu peke yake, sote tunashindwa kunusuru Waislamu wa duniani nzima kwa sababu sisi hatupo kitu kimoja. Sote leo tunaiona Gaza inateketea mbele ya macho yetu, ndugu zetu wanakufa njaa, ndugu zetu wanadhalilika, wanauawa, lakini twashindwa kuinusuru kwa sababu hatupo kitu kimoja. Mtu asema yule, wale wamfanya hivi, wale wamfanya hivi, wale kila siku wanakuwa dhahaya ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, watoto wadogo hudhalilishwa. Nini? Hatuko kitu kimoja, tumechafua uso wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Hal liljihadi biha min talib falaqad tazakhrafat jannatu almawa laha shanu. Wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi almuslimin walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma a'izz alislam walmuslimin وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hii ni An-Nisaa TV.